Mtihani wa kidato cha nne uliofanyika mwezi Novemba mwaka 2024, matokeo yake sasa yako tayari kwa ajili ya kutangazwa na hatua nyingine kuweza kuendelea. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya watahiniwa 557,796 walisajiliwa kufanya mtihani huu katika jumla ya vituo 6536, wakiwemo watahiniwa wa shule 529,329 na katika vituo vya shule 5574 na watahiniwa kujitegemea 28,467 katika vituo 962. Kwa watahiniwa wa shule, wasichana waliosajiliwa ni 278,771 sawa na asilimia 53, na wavulana ni 250,558 sawa na asilimia 47. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 98 sawa na wanafunzi 517,460. Aidha, wapo wanafunzi 11,869 sawa na asilimia 2 hawakufanya mtihani wa kidato cha nne pamoja na kuwa walisajiliwa. Kuhusu matokeo, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na hivyo kufikia asilimia 92.37, ambapo watahiniwa 477,262 kati ya watahiniwa 516,695 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, pili, tatu na nne. Mwaka 2023 watahiniwa waliofaulu walikuwa 471,427 sawa na asilimia 89.36. Sasa kuhusu ubora wa ufaulu, waliopata division 1 mpaka 3 nao wameongezeka na kufikia 221,953 sawa na asilimia 43, ambapo division 1 wako 45,838, division 2 75,863 na division 3 100,252. Kwa mwaka 2024 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3 imeongezeka, wakati waliopata division 4 na 0 imepungua. Mwaka 2023 watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja ya kwanza mpaka tatu walikuwa 197,426 sawa na asilimia 37.4. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umeongezeka kwa asilimia 5.6 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na ubora wa ufaulu umepanda kwa asilimia 5.6. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, kati ya watahiniwa 477,262 waliofaulu, wasichana ni 249,078 sawa na asilimia 52, na wavulana ni 228,184 sawa na asilimia 48. Aidha, kwa kuangalia ubora wa ufaulu kwa jinsi, ambapo tunazingatia ufaulu kwa division 1 mpaka 3, wavulana ni 119,869 sawa na asilimia 54 na wasichana ni 102,084 sawa na asilimia 46. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, wakati wavulana wamefaulu vizuri zaidi.